E bwana, mambo vipi? E bwana, tumaini uko poa kabisa. E bwana, baada ya ujio wa Rolls Royce, e bwana, Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba anaisubiria gari aina ya Bentley pamoja na Lamborghini. E bwana, tukiangalia gari ya Bentley imeweza kugunduliwa huko Italia mwaka 1919 na WO Bentley. E bwana, Bentley ya kwanza ni hiyo hapo 2020 Mulsanne Speed, yenyewe inauzwa takribani milioni 800. E bwana, sio mchezo, ni gari za SUV Luxuries. E bwana, tukienda gari ya pili ya 2020 ni Bentley Mulsanne, yenyewe inauzwa takribani milioni 728. Nadhani unaitazama hapo kwenye picha. Pia tukienda gari ya tatu ni Bentley Flying Spur, yenyewe inauzwa takribani milioni 600. E bwana, tukienda gari ya nne yenyewe ni Bentley Continental GT, yenyewe inauzwa takribani milioni 477. E bwana, tukienda gari ya 2020 ambayo unaiona hapo kwenye picha inaitwa Bentley Bentayga, hii yenyewe inauzwa takribani milioni 382. E bwana, tukienda za 2021 hapo kwenye picha, tukianza na Continental GT yenyewe inauzwa takribani milioni 207. Pia hapo tukimalizia na hiyo 2021 Bentayga yenyewe inauzwa takribani milioni 477. E bwana, gari hiyo ni ya thamani kama unavyoitazama hapo. E bwana, sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye Lamborghini. Bwana, Lamborghini imegunduliwa huko Italia mwaka 1963 na Ferruccio Lamborghini. E bwana, Lamborghini zipo zaidi ya 20, ni gari za aina nyingi sana. E bwana, sasa hapa mimi nakuonesha hiyo hapo kwenye picha ni Lamborghini Aventador. E bwana, hiyo gari inauzwa dola za Kimarekani 825,914. E bwana, ni gari za SUV luxury. E bwana, tukienda gari nyingine inaitwa Lamborghini Urus. E bwana, hii hapa inauzwa takriban dola za Kimarekani 427,000. E bwana, tukienda ya mwisho ni Lamborghini Miura. E bwana, hii hapa inauzwa takribani dola 500,250 ambayo ni sawa na bilioni 1,150,575,000. Bwana, mwaka huu tutarajie gari mbili kutoka kwa Diamond Platnumz. Bwana, pia nikuibie siri kidogo, lakini sio siri. Diamond Platnumz kesho atakuwa na msafara, ameweza kumnunulia na gari Director Anscana. See you next time. Bye bye.